Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Iringa imemwachia huru Bi Maria Ngoda maarufu kama mjane wa nyama ya swala aliyekuwa akitumikia kifungo cha miaka 22 jela kwa kosa la kukutwa na vipande 12 vya nyama vinavyodaiwa kuwa ni ya swala. Tupate habari kwa kina.
Walipa sina mimi. Mungu atawalipa. Asanteni jamani. Mungu awabariki. Mimi mjane nisiyekuwa na ndugu. Sina mimi na watoto wanne yatima. Na waliaga mwenyewe Mungu wangu. Asanteni ndugu zangu. Asanteni wananchi. Asanteni waandishi wa habari, wa vyombo vya habari. Nashukuru.
Namshukuru Jehova. Nasema asante kwa watu waliokuwa wanamuombea Maria. Nasema asante jamani, asante, ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu wa Israeli. Imetenda jamani, imetenda haki, imetenda haki. Asante Jehova, asante, ashukuriwe Mungu. Naitwa Elesia Chungu. Asante Jehova, asante Yesu, Yesu, Yesu. Namshukuru Mwenyezi Mungu jamani. Mimi mama mkwe wake jamani, mtoto wangu alikufa akabaki yeye na watoto, akabaki na watoto jamani. Namshukuru Mungu jamani, namshukuru Mungu. Nashukuru kwa maombi yenu wote wote mlioja kuja kumsaidia Maria. Nasema asante, mshukuriwe. Asante Yesu, asante Jehova, asante Mungu wa Israeli.
Haya, wanawake wa jumuiya ya wanawake wa CCM wamesaidia sana kutoka, unawaambia nini?
Jamani, asante. Mimi napiga magoti, napiga magoti jamani, wabarikiwe wote waliokuwa wanamsaidia Maria Ngoda, wabarikiwe jamani, wabarikiwe, wabarikiwe. Asanteni jamani, asanteni, sina la kuwalipa, bali mtalipwa kwa Mwenyezi Mungu.
Naitwa Leticia Petro, ni kiongozi wa kanda ya kati ya Chama cha Sheria cha Tanganyika, kwa maana ya kwamba mikoa mitano, kwa maana ya Iringa, Morogoro, Singida, Dodoma pamoja na Njombe. Lakini katika kesi hii ya Maria Ngoda tulikuwa mawakili 6 kutoka kwenye chama chetu cha sheria cha Tanganyika kanda ya Iringa. Na niseme tu kwamba tunashukuru Mungu kwamba Maria Ngoda sasa ameachiwa rasmi baada ya rufaa yake kukubaliwa na mahakama. Kwa hiyo tunaweza tukasema haki imetendeka. Lakini kama chama cha sheria cha mawakili kanda ya Iringa, wito wetu mkubwa kwa wananchi wote wa Tanzania ni kuomba watumie ofisi zetu za mawakili ili ziweze kuwasaidia pale wanapopata matatizo ya kisheria, kwa sababu ukienda kwenye kifungu cha 9 cha sheria yetu ya chama cha mawakili inatupa wajibu sisi mawakili kuwasaidia wananchi wote masuala ya kisheria. Sasa swala hili la Maria Ngoda imekuwa ni changamoto mpaka kufungwa miaka 22, kwa sababu wakati akiwa kwenye mahakama ile ya wilaya hakuwa na mwakilishi yoyote, na sisi kama chama cha wanasheria hatukuwa na taarifa yoyote kama kulikuwa na kesi ya namna hiyo inaendelea. Lakini pengine angeleta taarifa mapema, kama hapa Iringa wakati wote toka siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa ofisi yetu iko wazi kukaribisha wananchi ili waweze kupata msaada wa kisheria bure. Sasa unaweza ukaangalia mfano, tulikuwa tunaisimamia mawakili 6, ni bure kabisa, hamna chochote ambacho tumetoa au mtu ametoa ili kuweza kutulipa kuja kujitolea. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kabisa, na katika mikoa yetu ya Tanzania tuna mikoa 21 ambayo ina ofisi ambazo zina ofisi za chama cha wanasheria wa Tanganyika. Kwa hiyo ni wito wetu wananchi wanapokuwa na matatizo ya kisheria wasijifungie na yale matatizo, badala yake wakimbilie chama chetu ili kiweze kuwasaidia.
Labda wakili, kwamba utusaidie kwamba kumekuwepo na mkanganyiko mwingi sana katika mitandao ya kijamii juu ya ushiriki wa TLS na Chama cha Mapinduzi, kwamba Chama cha Mapinduzi kiliweka mawakili. Labda ufafanuzi ukoje,
Ninashukuru sana. Ni kweli wakati kesi hii ya Maria Ngoda ilivyoanza kulikuwa na wadau wengi sana ambao walijitolea kuweza kutaka kuisimamia kesi hii ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi kama chama cha sheria Iringa tukasema sisi tutajitolea wenyewe bila chochote. Kwa hiyo tumekuwa na wadau, mfano hao wadau wa CCM ambao nao walikuwa wanatusaidia kidogo kidogo mbele ya pazia, nyuma ya pazia, lakini ambao tulikuwa kabisa tunasimamia kesi hii ilikuwa ni Chama cha Sheria cha Tanganyika na sio wadau wengine, japo wadau wengine pia walikuwa wakitusaidia mambo tofauti tofauti chini ya pazia.
na kuna kiasi chochote ambacho walichangia kwa ajili ya kuendesha kesi hii?
Hawajawahi kuchangia kiasi chochote.
Chochote. Na inasema hivyo pia kama kiongozi wa hiyo mikoa mitano ambayo nimeitaja, kiongozi wa mawakili kanda ya kati.
Kwa hiyo hiyo nyuma ya pazia pengine ilikuwa ni moral support au ilikuwa ni which kind of support?
Yani kuna wakati mnaweza mfano utaalamu wa kisheria. Wakati mfano mmesikia tulileta sababu 13 za rufaa dhidi ya hiyo kesi. Kwa hiyo wale baadhi walikuwa wakitusaidia kuhakikisha kwamba tukisahau pengine sababu fulani, na wao wanasema kuna kitu fulani ambacho tunaweza tukasaidia cha kisheria, wakatusaidia. Ni hiyo, lakini kwenye swala la fedha hatukuwahi kulipa chochote, iwe ni CCM au iwe ni mdau mwingine yoyote. Najua ni wadau wengi ambao wamekuwa, hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmekuwa mkilifuatilia, hamna yoyote ambaye ametulipa. Tumejitoa kwa sababu ni wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunawasaidia Watanzania wapate haki.
Kumbe Chama cha Mapinduzi kilimleta wakili ama mwanasheria, tofauti yake iko wapi?
Labda sheria inasemaje?
Nashukuru sana. Chama cha Mapinduzi kilikuwa na mwanasheria, hakuwa wakili, na bahati nzuri yuko hapa. Yeye alikuwa anakaa huku nyuma kwenye mabenchi kwa sababu hajawa na sifa za kuwa wakili kusimama mahakamani. Lakini niseme pia kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa kikileta umoja wa wanawake UWT hapa mahakamani kuja kuendelea kusikiliza mwenendo wa kesi. Kwa hiyo tuseme wametusapoti kwa namna moja au nyingine, lakini sio kwa swala la fedha. Hatujalipa chochote Chama cha Wanasheria.